Mithali 22:29. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme. Hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Anaanza na swali. Unamwona mtu mwenye juhudi? Thamani ya juhudi inakupa kwenye kitabu cha Mithali. Anasema huyo thamani yake ya bidii itampa kusimama mbele ya wafalme, itampa kuitwa na wafalme, itampa kutambuliwa na watu wakubwa. Anasema hatasimama mbele ya watu wasio na cheo, hatasimama mbele ya watu hovyo, hatasimama kwa watu ambao wako chini. Mwenye bidii, ukitaka kusimama na wakurugenzi wakubwa na wabunge wakubwa na mawaziri wakubwa na marais na wafalme, wataka kusimama na watu matajiri, bidii. Bidii katika kazi yako. Hata kama unalima, lima kwa bidii. Kama unafuga, fuga kwa bidii. Kama unasoma, soma kwa bidii. Kama unafanya kazi umeajiriwa, fanya ile kazi kwa bidii. Juhudi inakupa uhakika wa mafanikio, inakugarantii mafanikio yako. Unapoacha kufanya kazi kwa sababu ya uzembe wako, utakapokuja kuwa maskini huna mtu wa kumlaumu. Jilaumu mwenyewe. Unapoacha kufanya kazi kwa bidii, unapoiacha juhudi kwenye maisha yako, ukija kukosa fedha, ukija kukosa mafanikio, kwamba una mali, una nyumba, una viwanja, una mashamba, una makampuni makubwa, una fedha, jilaumu wewe mwenyewe. Jisikitikie wewe mwenyewe kwa sababu ya uzembe uliokuwa nao, kwa sababu ya kuiweka kando juhudi. Kwa hiyo juhudi yoyote unayokuwa nayo ndani yako, ukiipima utaona inakupa garantii ya mafanikio, inakuhakikishia mafanikio. Sema amen. Uwe hai. Bwana akupe bidii katika kazi yako, watu wakubwa wakutambue, watu wakubwa wakutambue. Sema